Timu yako imepoteza mabao 3 dhidi ya Simba Sports Club. Labda unadhani tatizo lilikuwa wapi?
Nadhani ni mpira mchezo wa makosa. Tumefanya makosa ndio maana wameweza kutumia, wameweza kutuadhibu. Nadhani kocha akashaona kila kitu ambacho kilikuwepo kimetokea. Nadhani mazoezini tutarekebisha yale ambayo yametokea. Mchezo ujao naamini tutashinda.
Kwenye harakati za kupambania kombe la Vodacom Premier League, unadhani timu yako ipo kwenye nafasi gani?
Naona kwa sasa hivi nafasi ile ya kugombania kikombe tutakuwa tunadanganya. Sisi yani kikubwa tugombanie nafasi zile mpaka pale kwa nafasi labda nafasi 5 zile 4 5 kuja nani, lakini kugombania ligi kwa sababu aliyoko juu tayari kashatuacha pointi nyingi sana, mechi zimebaki chache. Kikubwa ni tupambane, timu ibaki ligi kuu. Nadhani msimu ujao tutarekebisha, tutagombania hicho kikombe. Nadhani experience player inakuwa saa nyingine inachangia, umeona? Kwa sababu kuna wanakuwa tofauti hata na wazao. Unajua hata unapoleta mchezaji anapokuwa amekuja kwenye timu yako lazima awe tofauti na yule ambaye anayemkuta. Naamini pia hicho kwa kiupande fulani kinakuwa kimetuzidi, umeona? Lakini naamini mpira ni ule ule tu. Lakini yale makosa ni makosa madogo madogo sana amefanya sisi hapa kupoteza mchezo. Naamini tutarekebisha hicho na kila kitu kitaenda poa.
Labda sasa ujumbe wako kwa wakazi wa Dodoma ambao ndiko nyumbani kwenu, sasa unawaambia nini?
Watuombee, wasichoke, wasituchoke kwa sababu ni matokeo ya kwenye mpira ambayo yanatokea. Kufungwa au kudraw, kushinda ni kitu cha kawaida. Lakini tunapofungwa inabidi wawe tuwe pamoja, tushikamane. Na tunaposhinda pia tuwe pamoja, tukidraw tuwe pamoja. Naamini tutafika malengo ambayo tunatarajia.
Pole sana na kila la heri.
Asante.